Madam vipi?
Poa, uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Poa.
Hatujapoa, unajua tena jua linawaka ili saa 6, saa 7, saa 8. Yaani sasa hivi saa 8 kasoro. Kwa hiyo vibe linakuja kupanda baada ya kijua kushuka. Kama unavyojua tunaga jambo dogo. Sisi ndo wale wafia timu wa siku zote kwamba timu ilipo na sisi tunakuwepo ili tuendelee kuandaa timu ya msimu ujao kwa sababu msimu ndo unahitimishwa leo.
Na wengine wanaogopa jua eh?
Jua kila mtu na alivyo. Kwa mfano kama mimi nishazoea jua, simuona ngozi yangu. Nishazoea.
Ngozi ya jua hii, ngozi
Ngozi ya jua kabisa hii, ngozi ya jua kabisa.
sio ya jua bwana. Mimi nazijua.
Ngozi za jua wewe unazijua? Basi acha tufanye kwamba mimi nimewahi, labda wengine wanakuja. Unajua mechi ikichezwa Benjamin Mkapa ni eneo ambalo lipo jirani na makazi mengi sana ya watu. Kwa watu wanaotokea Tabata, wanaotokea Buguruni, wanaotokea Keko hii, Temeke, wapi, Buza, iko jirani, yani ni kama katikati. Tofauti na mechi ikienda kuchezwa nje ya mji kidogo kama Chamazi na kwa mbali. Kwa hiyo mimi naamini pengine muda huu bado watu wanajiandaa mpaka saa 9 watu watajaa tu, sio na wasiwasi.
Kwa mpaka saa 9 tutegemee mabadiliko makubwa ya wanalunya.
Mabadiliko sio mmoja mmoja kama hivi kama yani watajaa watu, watajaa, naamini watajaa.
Maombi yako kwenye chama lako ni yapi kwenye mchezo wa leo? Kumbuka ni mchezo wa mwisho kabisa kwenye ligi kuu, mkiwa mnausubiri kwa hamu.
Maombi mi siku zote hata kama tunacheza na timu daraja la pili, hata kama tunacheza kwenye mechi gani, mimi maombi yangu ni Simba ishinde. Ili ikishinda inanipa mimi burudani ndani ya moyo wangu na furaha yangu mimi ni timu ikifanya vizuri. Tuna invest kama wanachama ili tupate matokeo mazuri kwenye klabu yetu. Hatuhitaji sisi tulipwe mishahara au nini, tunatoa fedha, tunachangia kadi zetu, tunanunua jezi, tunanunua vifaa vyote ambavyo vina introduce kwa club ili sisi tupate nini? Burudani tu. Kwa hiyo sisi tunachokitaka ni furaha, na furaha kwa sasa hivi Simba ndani ya miaka miwili mitatu hii inaonekana kidogo tunakinzana, tukishinda leo tuna draw, then mwisho wa msimu tunapoteza ubingwa kama ilivyokuwa. Tunamaliza mechi yetu ya mwisho tukiwa bado hatujajua hatima yetu kama tunashiriki Champions League au Confederation. Tunaomba Mwenyezi Mungu leo tushinde na mpinzani wetu kama ni kudraw draw ili iwe rahisi kwetu sisi kwenda kule ambako tunapahitaji.
Unasema kwamba Simba sio ya kufikia hatua ya kumwombea mtu mabaya ili yenyewe ifanye vizuri, lakini nyie leo mmekubali bwana, maji yamefika shingoni, inabidi muombee Azam apoteze, si ndio?
Ni ukweli ulio wazi kwa sababu ukija kuangalia mimi ni mwana Simba, mwanachama, sina shida kabisa juu ya hilo. Lakini pia ni mpenda soka. Ukiangalia Azam FC pamoja na Simba Sports, Azam ana kikosi kizuri, yani no doubt. Hiyo nitazungumza leo, kesho na kesho kutwa. Labda tuamke na tulete watu ambao wana uwezo wa kuja kufanya comparison kwenye ligi yetu. Ukimwangalia Azam FC wachezaji walionao, hata hiyo nafasi ya pili yenyewe naona kama vile alikuwa anastahili zaidi pia pengine kuwa bingwa, kwa sababu ukiangalia Yanga na Azam, Azam ana wachezaji wazuri zaidi ya Yanga. Ila ni kwa sababu tu mwamko, pia ni timu ambao haina fans base wengi. Ina sababu nyingi sana pale ilipo kwa sababu ya vitu vilivyopo ndani ya klabu. Unajua wachezaji wanaweza wakawa na mwamko kutokana na msukumo wa wanachama au mashabiki. Hiki ni kitu ambacho pia kinawaamsha wachezaji kujituma na kufanya. Yaani mtu unawezekana wewe unaenda kupoteza mechi. Yaani game unaiona kabisa unaenda kupoteza, lakini kwa msukumo wa mashabiki na wanachama mnaenda kushinda. Umeona eh? Kwa hiyo ni sababu kubwa ambazo zinamwangusha sana Azam FC pale alipo, lakini kwa uwekezaji sina shaka kwamba Azam ni timu nzuri ambayo ina uwekezaji mkubwa na ilistahili pengine kuwa pakubwa zaidi hapo ilipo. Lakini nifanyeje sasa? Maana yake mimi tayari inaonekana mimi nahitaji kutengeneza timu ili niendelee kushiriki Champions League. Siwezi kushiriki tofauti ya kushika nafasi ya pili. Maana yake sisi tunaiombea Azam, kama ni kufungwa ifungwe na Geita Gold, kama ni kudraw idraw, ili sisi tukishinda hata idadi ya goli moja goli mbili linatosha kabisa kutupeleka si Champions League, na itakuwa ni bora zaidi kwa sababu hata wakiendaga huko wanaenda kufanya nini?
Nao tunajifunza uwezo sasa hapo.
Wanatubania tu. Wanatubania tu. Kwa sababu
Yaani ukisema kubaniwa unakuwa upo nje, yani kwa yeye hastahili kuwa nafasi pili.
Simba wakati tuna kwenye uwekezaji wa Mo Dewji 2015 16 wakati ndo wanaanza kuingia kwenye timu. Tuseme msimu 2016 17 ndo wakaanza kuleta wachezaji. Tukawachukua kina Erasto Nyoni, kina Aishi Manula, kina Shomari Kapombe kutoka Azam FC. Msimu ule ndo msimu ambao Simba ilicheza na timu moja inaitwa Al Masry kutoka Misri.
Tukatoka goli 2-2 hapa hapa Benjamin Mkapa, kule bila bila, tukatolewa kwenye mashindano. Sisi pale ndo tulikuwa tunajifunza jinsi ya kuendea mashindano ya kimataifa baada ya miaka mingi kupita bila kuingia group stage. Baada ya pale tukainvest, tukaleta baadhi ya wachezaji wengi wengi, kina Clatous Chama, kina Kahata, kina nani, tukaitengeneza timu ambayo iko bora. Msimu unaofuatia timu ikaenda kucheza quarter final dhidi ya Mazembe. Umeona? Yale ndo maendeleo ambayo unayaona kwamba mtu ana invest na matokeo yanaonekana. Lakini Azam kila msimu akienda hata Confederation umuoni kwamba ana ile hamu ya kufikia target ambazo wananchi tunaweza.
Unakumbuka nyie mlianzaje? Yani nyie wakati mnaanza kuingia klabu bingwa ilikuwaje? Sio kama ambavyo wanafanya Azam sasa hivi.
Siamini, ndio maana nikakupa tafsiri kwamba Simba wakati tunaanza kwenye kampeni kwamba tuitengeneze timu yetu, tuna uvolo utawala wa Yanga na wewe mwenzi Azam. Simba tumeenda kucheza na Al Masry tukatolewa hatua ya pili kwenda hatua ya group stage. Maana yake tumeshindwa kwa aggregate. Hapa 2-2 kule bila bila. Tena mvua ikawa imenyesha kubwa sana hapa, nakumbuka ile game. Tukawa tumepoteza mentality ya shirikisho, tukasema acha tuandae timu ili tukashiriki Champions League. Mungu akawa akatubariki tukachukua ubingwa wa ligi, tukaenda kushiriki Champions League. Msimu ule ndo tumeenda kucheza quarter final moja kwa moja dhidi ya TP Mazembe, wakatu tumetoka bila bila, wakatufunga goli 4-1 Lubumbashi. Tukatoka hatua ile. Msimu uliofuatia Simba haijafanya vizuri, tukatolewa na UD Songo na kama sikosei 2018 19. Tulivyotolewa 2020 tukaenda tena quarter final tukatolewa na Kaizer Chiefs. Na nikakwambia mimi nina kumbukumbu na tuliopitia. Tumetolewa kwa bahati mbaya, lakini tukiingia group stage tunaenda mpaka robo. Maana yake kwenye uwekezaji una maana kubwa sana kwamba ukishawekeza matokeo yaone basi uwanjani. Azam wanawekeza, lakini twende basi haya mashindano ya kimataifa. Unakuta wanatoa na timu za kawaida tu. Unaweza ukatolewa na timu za Afrika Mashariki na Kati. Kwa level ya Azam sasa hivi inabidi wajilaumu na wakati hata mishahara baadhi ya wachezaji. Lakini mimi kwa sababu si msemaji wao, mimi naona kwamba Simba itakuwa bora kama ikishiriki Champions League na Azam wajitafute zaidi akishiriki Confederation. Hiyo itakuwa bora sana pia kwa kujifunza, maana kujifunza kunaanzia chini sio juu.
Sawa, tunaongea hivyo wakati tunasubiri muda wa mchezo. Azam wakiwa wanahitaji matokeo, lakini Simba pia wanahitaji matokeo. Nini maoni yako sasa, au upo tayari kupokea matokeo ambayo yatatokea yawe ya Azam ama ya Simba, na itakuwaje? Yani uko na pressure ya aina gani kupokea matokeo baada ya dakika 90 za michezo yote miwili, kwa yule ambaye unamwombea apoteze, lakini nyie ambao mnahitaji kushinda,
Ukiangalia Simba anacheza na JKT Tanzania. JKT Tanzania ni mechi ngumu kwa sababu ina wachezaji wazuri, ina wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa, lakini mimi kama mwana Simba nitaiombea timu yangu ishinde, then niangalie matokeo ya upande wa pili. Na nimejipanga kwa matokeo yote kwamba kama Azam akishinda basi tutashiriki Confederation, hamna shida, kwa sababu viongozi wetu ndo walipotufikisha hapa.
upo tayari?
Yaani wao ndo waliosababisha sisi tuwe hapa. Hatuna wa kumlaumu kwamba tutamlaumu nani. Wachezaji ndo level zao ndo zile. Walichotuachieve msimu huu ni kutupeleka Confederation. Tunakubali. Je, mnapenda nyinyi viongozi tuendelee na hali hii? Kama inawakera kama inavyotukera sisi, tengenezeni timu ili msimu ujao na sisi tuwe tuna furaha na tunaendelea kuhesabu. Si Simba imekosa wanachama wengi sana, mashabiki wengi sana ambao ilitakiwa wachukue. Wanaenda upande wa pili kwa sababu kuna wale mashabiki ambao ni wa upepo tuseme. Timu ikifanya vizuri unawaona, timu ikifanya vibaya unawaona. Lakini pamoja na hivyo bado unaiona kwamba watu wana imani na timu yao japo inapoteza mechi. Sisi tuiombee timu yetu ushindi, naamini leo tukipata matokeo itatupa nafasi ya kwenda kushiriki. Kama Azam akipoteza manake tunaenda Champions League kama kawaida yetu. Tunakuwa tunatamba, tunaendelea kutamba.
Nashukuru sana.
Hamna noma dada.